Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za Pendo TV. Msomaji nikiwa Laban Shikukuti, naye mkalimani wa ishara akiwa ni Christine Nyaribo. Tukianza habari zetu japo kimuktasari ni kwamba
serikali ya jimbo la Kakamega yapiga hatua kwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa malaria.
According to the WHO's World Malaria Report 2020, there were about 241 million cases or infections, as well as 228 million of these falling in Africa.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aongoza kaunti yake kuomboleza kifo cha rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki.
We as a county, Kenya and Africa, and really the continent, has lost a gallant son and the best president that our nation has ever had.
Serikali ya West Pokot yatishia kuishtaki serikali ya Uingereza kufuatia dhuluma zilizotekelezwa kwa watu wake enzi za ukoloni.
Uongozi wa kaunti pamoja hata na sisi. Mwaka uliopita kulikuwa kuna mambo ya historical injustice kwa Kenya mzima, katiba ya 2010 iliweka. Lakini nashukuru kuna wazee wachache waliamua na wakaanza kufuatilia, na najua hapa haki itapatikana.
Karibu tena. Jimbo la Kakamega limepiga hatua kubwa kwa kuzuia ugonjwa wa malaria kuenea katika eneo hilo la Kakamega. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya na viongozi kutoka kaunti hiyo ya Kakamega.
Kakamega County received the new PBO pyrethroid nets in response to the emerging resistance by mosquitoes to pyrethroid only nets. Additionally, these nets are now being provided to pregnant women and children. You will agree with me that these new technology nets have led to a significant reduction in malaria cases in Kakamega. To recommend the vaccine for use across the continent. After the successful mobilization of resources and a favorable advisory from the Kenya Immunization Technical Advisory Group, the Ministry of Health will scale up the malaria vaccine.
And I remember that when I was a CEC, the malaria burden was higher than now. So I'm happy that in Kakamega, the malaria burden has reduced from 38% to 6%. What we are praying is that the vaccine that is coming up can be quickly rolled down. The fight for malaria needs collective responsibility, and I'm glad that vijana wameingia ndani. That is a very good link for us in the fight of malaria. Vijana hoye!
Malaria prevalence in Kakamega County has reduced from 38% In 2015 to 15.2 in 2020. This is according to the Kenya Malaria Indicator Survey. Malaria incidences has reduced from 438 cases per
Increased resource allocation for malaria, and in this financial year, the Ministry of Health has, over and above the resources allocated by Treasury to fight malaria, allocated a further 800 million Kenya shillings to boost the fight.
According to the WHO's World Malaria Report 2020, there were about 241 million cases or infections, as well as 228 million of these falling in Africa. That is about 95% of the global cases. The malaria deaths, there were 627,000.
Despite the high prevalence in this region, the region collectively at 19%, we recognized that there has been a significant drop in the malaria disease burden, which was 27% in 2015 in this region of endemic malaria counties. Last year, this region reported a total of 3.2 million confirmed malaria cases, which represents 75% of all cases nationally. This is evidence that despite the progress we continue to report, as a country, there is still more that needs to be done to attain the status of a malaria-free Kenya.
Na tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amelizungumzia ndoa ama talaka kati ya naibu wa rais William Ruto na Rais Kenyatta, akisema kwamba talaka hiyo ya kisiasa ilisababishwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Ambaye akiwa na bibi yake na watoto 15 na wamekuwa wakubwa kwa boma, alafu anapata mwingine kwa barabara anaoa, alafu anakuja anafukuza wale ambao wako kwa boma. Hivyo ndio Uhuru Kenyatta alifanya. Sisi watoto wa mke yake ya kwanza anaitwa William Ruto, tulikuwa katika kamati tofauti tofauti, ndio tulipiga tabu na yeye, tukatafuta kura, akakuwa rais. Lakini vile alipata mpango ya kando, huyu mtu ya vitendawili ndio Raila Amolo Odinga akakuja, sisi akaanza kutufukuza, akafukuza mama yetu. Unajua, ukiona mtu amefukuza mama yako, haungojei siku yako ifike. Wewe ukiona mama ameondoka, pia unachukua virago unafuata mama yako. Na hiyo ndio ilifanya wakati tuliona William Ruto kama bibi ya Uhuru ya kwanza amepigwa teke, amefungiwa virago, ameondoka, ameingia UDA. Sisi watoto yake hatukusubiria tungoje pia tufukuzwe, pia tukachukua virago tukaenda na yeye, na ndio maana mimi sasa niko kwa UDA na tumepanga sasa vile tutachukua serikali. Vile Moses Wetangula amekuja kuungana na sisi, Musalia Mudavadi amekuja kuungana na sisi, na vile sisi ni watu wa maombi, tunaomba Mungu, tuko na uhakika ya kwamba tutakuja kuchukua hii serikali na tuokoe Wakenya. Na mimi nawaambia nyinyi watu wa Kimilili, huyo Rais Uhuru Kenyatta si kwamba anapenda Raila sana, hata yeye anajua Raila Odinga hawezi akaongoza nchi ya Kenya, na ndiyo maana yeye mwenyewe ametengeneza kamati inaitwa Azimio Council. Yeye mwenyewe ndiyo chairman ya hiyo Azimio Council, ndiyo akuwa na control Raila Amolo Odinga, because tunataka tuvunje rekodi kwamba hata kama baba yako hajulikani, hata kama baba yako ni mlevi anakunywa chang'aa na busaa akilala kwa mtaro, hata kama baba yako anakata miwa ndio mpate chakula, hata kama baba yako anaoshea watu choo huko town ndio nyinyi mpate chakula, hata kama baba yako hakufika class 1, pia wewe unaweza zaa mtoto na huyo mtoto akuwe profesa ama akuwe mtu mkubwa katika Kenya hii. Wengine wetu, mimi nikiwemo, we are living testimony. Mimi baba yangu alikufa nikiwa na miaka 8. Mama yangu mwenyewe alikuwa alifika class 3, lakini vile alikuwa naona kizungu yake akiongea ni kama alifika class 2.
Na tukisonga mbele ni kwamba serikali ya West Pokot imetishia kuishtaki serikali ya Uingereza kwa dhuluma zilizotekelezwa kwa wakazi wa kaunti hiyo ya West Pokot enzi za ukoloni. Simon Kachapin ni mojawapo ya viongozi ambao wametoa kauli kuhusu msimamo huo ambao serikali ya West Pokot inataka kuchukua.
Uongozi wa kaunti pamoja hata na sisi. Mwaka uliopita kulikuwa kuna mambo ya historical injustice kwa Kenya mzima, katiba ya 2010 iliweka. Lakini nashukuru kuna wazee wachache waliamua na wakaanza kufuatilia. Na najua hapa haki itapatikana kama vile ya Mau Mau na mengine itafanyika. Imefika hatua inaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio mimi najua kwamba hatutakuwa na shida kubwa kwa hiyo. Ndio unaona kanisa kubwa sasa inaendelea. Hata karibu inabadilisha yote katika West Pokot kuwa hii badala ile zingine. Mungu fanya hivyo. Wanasema hata wale wanyonge huko chini, yeye ndio anainua na kuweka mahali pazuri. Na najua kwamba mambo hayo inakuwa namna hiyo. Ndio wanasemanga kwamba hata ukipata mtu usidharau ati huyu itakuwa nani? Huyo ndio atakuwa mtu mkubwa Kenya hii wakati mwingine. Sasa siku moja sikuwa najua nitakuwa MP. Ndio hata nikiona kila siku hata mtoto mdogo kama sasa ile hata tulikuwa mwingine anakuja kutafuta school fees. Kwa sababu hana namna, tumechukua tutakilia mpaka amalize form 4.
Mimi ni Mheshimiwa Simon Kachapin aliyekuwa gavana wa kwanza wa West Pokot na sasa ni ambaye anabeba bendera ya UDA kwa kiti cha ugavana kaunti ya West Pokot. Leo tuko hapa sehemu ya Keringet katika ile commemoration ya aliyekuwa kiongozi wa kanisa hili ya Mafuta Pole, Lucas Kech, na watu yake ambao waliuawa siku kama hii tarehe 24 mwezi wa 4 1952, wale tunawaita Kolowa Massacre. Na tunajua watu wengi waliuawa na wakoloni na walikuwa wanaanzisha hii kanisa ya Mafuta Pole. Na tunashukuru katiba mpya kwa sababu katiba mpya ilileta uhuru ya kuabudu. Katika katiba yetu kuna ile tunasema freedom of worship, na hiyo ndio huyu Kech, Lucas Kech alikuwa anapigania na hawa, lakini wazungu walichukulia vibaya na wakamasaka watu. Nilisema kwamba lazima tuwastaki wale wazungu wa Britain kwa sababu walifanya mambo ya kinyama kwa watu ambao walikuwa wanaabudu na hawakuwa na maneno mengine. It was not criminal to worship God like any other. Na sasa walipata registration kuwa huru miaka karibu 20 sasa, na ni kwa sababu walinyanyaswa. Tunasema mimi kama mmoja wa kanisa hii kwamba lazima tufuate huru, tufuate haki na tutawapeleka kotini, na nimewahi sema kwamba tutawapeleka kotini wale serikali ya Uingereza kwa sababu vile tuna commemorate leo, tunakumbuka yale walifanyiwa hiyo miaka karibu 70, because justice must be delivered. Na tunajua katika nchi yetu hii tuna ile tunasema historical injustices, na hiyo tume wakati ya CRG wakati ilibuniwa ilikuwa ni kuangalia mambo kama hii. Kwa nini watu waliuawa? Kwa nini watu walifukuzwa kwa mashamba zao? Kwa nini watu walinyanyaswa?
Na tukielekea kule Nyeri ni kwamba gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ameongoza wakazi wa Nyeri kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki, akisema kwamba Kibaki amekuwa nguzo muhimu kwa uchumi wa taifa katika nchi ya Kenya na bara la Afrika kiujumla.
We as a county, Kenya and Africa, and really the continent, has lost a gallant son and the best president that our nation has ever had. His easy demeanor and humor charmed and illuminated our political landscape for many decades. His legacy is firmly settled and forever cemented in our hearts. His Excellency Emilio Mwai Kibaki captured the imagination of our country, restored hope and rebuilt an economy that was on its knees.
He was an economist par excellence, having carved a niche in the management of public finance and governance. He gifted the people of Kenya a working economy and halted our full dependence on external entities.
Nimeshtushwa sana sana na kifo cha Mzee Kibaki, na sikutarajia namna hiyo. Tulikuwa tunatarajia tutakaa naye siku mingi au miaka ingine, lakini ya Mungu haijulikani.
Mzee Kibaki, I know him from 1960 when he was at Makerere University. Then he came and he was elected at Bahati constituency. So it's a man I know for many years.
Ni huzuni kubwa kwa hii nchi kuwa rais aliyestaafu Mwai Kibaki amekufa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye tuko na mambo nyingi sana ya kusoma kutoka kwake. Wakati hakuwa na nafasi, alitulia na akafanya ile kazi alipewa, na wakati wake ulipofika akawa rais, kila mtu aliona kile alichofanya. Hakuweza kuingilia mambo ya siasa kwa njia ya kujipenda. Aliweza kuongoza hii nchi kutoka kwa wakati ilikuwa imedhoofika kabisa.
Kwa mara nyingine, jamii ya wakimbizi inaendelea kusherehekea matokeo mazuri ya wanafunzi katika mkoa ama katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Mohamed Daya ni mwanafunzi ambaye amefanya vizuri na kufuzu katika kidato cha nne, akisema kwamba malengo yake sasa yatatimia kule kaskazini mashariki.
And a refugee student from Alinjugur Secondary School. I have received my results yesterday. I am the top student in Northeastern, the leading student with a manner of 79 points. The COVID-19 was truly a big threat to us. The mass transfer of teachers from the region has also affected us, took away the most of the important teachers in the school. But I really never give up in my studies. I continued and I continued reading, burning the oil at midnight. In fact, I had my own timetable, like sleeping at 11, about 11:30 p.m. midnight, and waking up in the earlier and 3 a.m. or 3:30 p.m. so that I can catch up and compete with the other students in the country. My decision is very clear. I want to go for medicine. Really thank to the ministry, the government of Kenya, most particularly to the Ministry of Education. They are the ones providing and the materials and everything to us. We really thank them.
We are really thankful to Allah for him achieving that grades. We know he has a lot of difficulties of achieving that grade, lack of schools, lack of insecurity, harsh environments. I think if you compare to the rest of the country, I can even say he's the best in the country because of the conditions he got for that grades is a great. And I also thank his teacher.
I'm a grade of B plus with a 69 point. I'm very happy for the grade that I scored, and I thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this good grade, which I was always praying for to him. The saying goes, no man is an island. For the success we have reached, so it's not just because we are very hardworking, it's because of the support we have, or we achieved that grade because of you support we get from other peoples like the teachers, the parent, our parent. I'm also gratitude to all the teachers of Alinjugur Secondary School. Despite the challenges we had, the lack of teachers in Alinjugur Secondary School and part of the Northeastern. I'm also appreciating the area MP, Honorable Abdikarim Osman. He has given us a support since Form 1. We have by giving us bursaries and supporting us paying school fees.
The school is mixed boys, girls boarding. The enrollment currently is 400.
We have in quite around 180 students from the refugee area. A number of them is sponsored by UNHCR, a number of them supported by Windle Trust. We have a good number of students also coming from the host community. Normally treat the student the same, and the refugee community, the student from the refugee community from Hagadera and Ifo and Dagahaley has brought stiff competition in terms of academic in the school. This has made this year, for the first time, around 4 local students also managing grade B plus. And some of them are from very humble background because they have been working together as a team.
Yeah. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nipate kopo la maji, nikirejea narejea na habari kemkem. Usiondoke. Karibu tena. Jamii ya msikiti nchini sasa inawahamasisha Wakenya kuonyesha upendo wakati wa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakenya wanatolewa wito kuweza kupeana chakula kwa familia ambazo ni maskini na wale ambao wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi katika msimu huu mtukufu wa Ramadhan.
Old Town Kibokoni ikawa zaidi ya miaka 20, na madhumuni ya hii kisheso toka ilipoanzishwa kuasisiwa ni kuhakikisha kwamba mazingira, usafi na vile vile infrastructure, miundombinu na security, na vile vile kusaidia masuala ya elimu, kuboresha viwango vya elimu katika maeneo haya, na vile vile baadaye tukaja kuanzisha mradi huu wa kulisha watu chakula ambao hawajiwezi katika maeneo haya. Kwa hiyo mradi huu ndio umebakia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 leo, na tuwashukuru wafadhili mbalimbali walioko hapa na walioko nje vile vile kwa kuweza kujitolea kwa ukarimu mkubwa kuweza kukidhi mahitaji ya wale ambao hali zao ni duni. Mwaka huu tunategemea tupate ufadhili wa zaidi ya 1,200, lakini kulingana na hali ya uchumi, kulingana na hawana makazi na umaskini uliokithiri, safari tumeweza kufanikiwa kupata karibu vyakula watu baina ya 800 na 1,000.
Pengine umesema inalenga familia kama ngapi? Itasaidia familia kama ngapi?
Ndio kama nakwambia baina familia 800 mpaka 1,000, lakini target yetu, lengo letu kufika 1,200.
Kibokoni peke yake ama Mombasa County nzima?
Wajua hatuchagui, sababu kiasi kinavyokuja ndio tunakieneza. Saa ingine tunafika mpaka Likoni, Kisauni, Mshomoroni, Kongowea, kiasi chaweza wale ambao tunahisi kwamba hawa wanastahiki na wanastahili kupata msaada kama huu.
Na pengine mnatathmini yule ambaye anahitaji chakula hichi?
Kwanza nataka kukumbuka kwamba watu wanaishi mjini karibu 90% ni maskini. Ikiwa una kazi, mshahara wa kutosha, una kodi ya nyumba, una bili ya maji, bili ya taa, chakula cha familia, education ya watoto, logistics zako. Kwa hiyo hata ukapata mshahara kiasi gani, kwa hiyo huwezi kutosha. Kwa hiyo lakini vigezo ni kwamba kuna watu ambao wanajulikana hali zao ni duni kabisa. Kuna wajane, kuna mayatima, kuna wazee ambao hawana makazi, na kama unavyoona kwamba uchumi wa Kenya kidogo umedorora. Kwa hivyo na hususan katika maeneo Old Town, utalii umeenda chini kutokana na masuala ya insecurity. Poti haijulikani na mpango gani mpaka dakika hii. Kwa hivyo vitu vingi vimechangia pamoja na pandemic. Utakumbuka miaka 3 iliyopita sisi katika mitaa hii tuliathirika pakubwa, kulikuwa na lockdown. Kwa hiyo kuna watu wameathirika zaidi sisi. Na vile vile hii masala ya insecurity ambayo imejitokeza sasa hivi, hawa vijana kuja na visu na kunyang'anya watu pesa zao. Watalii sasa hivi katika Old Town wamepotea kabisa. Kwa hivyo hiyo pia inaleta changamoto kubwa katika kutathmini.
8 anapata chakula.
Na ukijaribu
Kwa sababu ile wazo kwanza na ile nia ya kuwafikiria hawa watu ambao wasiojiweza, tunaitika mwito wa Mwenyezi Mungu kwamba saumu yako itakabaliwa, zile amali zako, vitendo vyako vizuri, kwanza kulisha maskini, kutoa zaka, na fanya yale ambayo kwamba itamridhisha Mwenyezi Mungu. Na ikiwa itamridhisha Mwenyezi Mungu, lazima kwanza ulishe binadamu, ndio unaweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo naomba ndugu zangu Waislamu popote pale walipo, kwa kile kichache kidogo ulichonacho, share na mwenzako ili upate saumu yako kutakabaliwa na yale mambo yako mengi yote unayofanya yaweze kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mwisho kabisa basi tu
Anakuwa hivi, tutamfanya hivi. Hata katika masala ya ndoa. Sasa ndoa, wazazi zamani walikuwa wanaamua. Mtoto akifika time ya kuolewa au kuoa, anaambiwa na wewe utaoa mtu fulani. Ndio maana zamani ilikuwa ni rahisi kupata viongozi waadilifu. Waadilifu, viongozi ambao wanamcha Mwenyezi Mungu na viongozi waaminifu. Na watu mkubwa wanaweza kutoka kwa wazazi ni malezi. Na malezi haya yawe malezi kwanza ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wazazi wenyewe wacha Mwenyezi Mungu, wao wenyewe ni mfano bora. Na watoto katika jamii, watoto si wako, watoto ni jamii. Kwa hivyo jamii ina jukumu kubwa kuhakikisha kwamba watoto katika maeneo yale wanaishi wameweza kuwa na nidhamu ya kutosha, wamekuwa na watu heshima, na watu ambao wanaweza kudhibitiwa, wakajua kwanza Mungu wao ni nani, wakaheshimu wazazi wao ni kina nani. Na vile vile wazazi wenyewe vile vile yale malezi wanapea watoto, lazima ujue wale watoto wanashirikiana na marafiki aina gani, wanasoma na nani. Mtoto anakuja na simu nyumbani, thamani yake bei 100,000, humuulizi mtoto ile simu ametoa wapi, au mtoto wa kike mtoto wa kiume, anakuja nguo za aina aina, anatoka time anazotaka. Kwa hivyo ile kumonita yule mtoto ni muhimu sana, na sio kama ni mzazi peke yake, lakini jamii nzima ina jukumu. Sisi zamani hapa ilikuwa si rahisi mtoto kupotea kuenda katika mambo tofauti, kwa sababu utakuta mzazi ana mahusiano mazuri na mwalimu wa skuli, ana mahusiano mazuri na mwalimu wa madrasa. Kwa hivyo mwalimu wa madrasa na mwalimu wa skuli wanakutana na mzazi msikitini baina ya asri, maghrib na ishai. Kwa hiyo kwa njia moja nyingine utakuta yule mtoto yuko katikati, anakuwa monitored.
Na tukielekea kimataifa ni kwamba Tanzania imeahidi kujadili mswada ambao utarekebisha haki za wanahabari katika taifa hilo la Tanzania wakati wanafanya kazi.
Katika uhuru wa habari au uhuru wa vyombo vya habari. Na umesema kuhusu tarehe 3 mwezi Mei. Bahati nzuri mwaka huu Tanzania tumekuwa wenyeji wa maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari barani Afrika, na yatafanyika pale Arusha. Tutakuwa na shughuli kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 yenyewe. Matarajio yetu, tuna mgeni mzito, lakini sitaki kusema sasa hapa ambaye atakuja, lakini ni katika mwendelezo huo huo wa kuhakikisha tunaweka uhuru wa vyombo vya habari, tunaongeza kadiri siku zinavyokwenda. Tumekuwa nao, lakini tunataka tuuongeze zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, Marekani imesema kwamba ipo tayari kufungua ubalozi wake mjini Kiev, Ukraine kama njia moja ya kusimama na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky wakati taifa hilo la Ukraine linapata hali ngumu na mashambulizi kutoka kwa taifa la Urusi.
Marekani yaahidi kufungua tena ubalozi wake mjini Kiev, Ukraine hivi karibuni wakati waziri wa ulinzi Lloyd Austin na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken walipozuru Ukraine hivi leo na kupongeza mafanikio hadi sasa baada ya Urusi kuvamia nchi hiyo.
Commitment, I intend to announce the return of our diplomats.
Viongozi hao wawili wamesema kuwa ni thibitisho la Ukraine kuwa shupavu kulingana na shambulizi la Urusi kuvamia mwezi uliopita na kuahidi misaada zaidi kuwazuia wanajeshi wa Urusi ambao sasa wanapanga kuvamia Ukraine upande wa mashariki.
As you've mentioned,
Nikiripotia Pendo TV, jina langu ni Emily Odhiambo.
Na mpenzi mtazamaji, kimataifa, tukiachana na hayo, tukutane na mwenzangu Dennis Lucy tuone ametuandalia nini viwanjani na nini ambacho kimejiri huko.
Butali Warriors hapo jana iliweza kuwapiga klabu ya chuo kikuu cha Strathmore katika kombe la kuwania bingwa wa hoki nchini. Mechi hiyo iliweza kuchezwa katika uwanja wa City Park Nairobi, huku Cornelius Wahula akiifungia klabu ya Butali mnamo dakika ya 11, huku Barnabas Otieno akiongeza mabao zingine ilichosababishia klabu ya Butali Warriors kupata ushindi. Na kwingineko ni kwamba Kenya Ports Authority waliweza kutawazwa mabingwa wa basketball nchini Kenya katika upande wa wanaume. Hii ni baada ya kuwalaza Ulinzi Warriors mabao 80 kwa 61. Mechi hiyo ikiandaliwa katika uwanja wa Nyayo mjini Nairobi. KPA ilianza mechi hizo kwa kuonyesha mchezo wa hadhi ya juu, hivyo basi mabingwa katika mechi hizo. Na tukisonga mbele ni kwamba kikosi cha kwanza cha Kenya cha wachezaji wa basketball wenye ulemavu wa kusikia waliweza kutoka nchini hapo jana kuelekea nchini Brazil. Kikosi hicho kinatarajiwa kuwasilisha taifa la Kenya katika michuano za Summer Deaf Olympics. Wachezaji 15 na wakuu wanne wanatarajiwa kushiriki michuano hizo za dunia itakayoanza tarehe 1 Mei. Kenya itazindua rasmi kampeni dhidi ya mechi yao na timu ya Japan tarehe 3 kabla ya kukabiliana na Poland.
I've been watching clips of Japan and Brazil. With Brazil, I believe their strongest point is the midfield. And me being someone who likes playing from behind, build up from behind, I believe I'll pack my midfield and make sure that they don't do any penetrations from the midfield.
We selected the strongest team we had, and we've been training. We expect to play against those big teams.
Katika meza ya spoti, jina langu ni Dennis Liosi.
Na kutokana na habari hizo za viwanjani, jina langu ni Laban Shikukuti na mkalimani wa ishara amekuwa ni Christine Nyaribo. Kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha habari za Pendo TV.